Mabibi na mabwana, pamoja na kwamba tunaelewa changamoto zilizoko Tanzania hivi leo,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
allow me to say that the opposition in Tanzania
naomba uniruhusu kusema kwamba upinzani Tanzania
and indeed the entire political terrain, the entire political situation
na katika hali nzima ya kisiasa
is not where you want it to be,
si katika hali unayotaka iwe,
but you're certainly on the way to recovery.
lakini upo katika harakati za kuweza kupona na kuelekea mbele.
Many of us envy where you are already.
Sisi wengine hapo ulipo hivi sasa,
You can be sure that I will leave going to Uganda knowing that it's actually possible to recover.
ataondoka hapa akirudi Uganda akiamini kwamba inawezekana kupona, inawezekana kupona majeraha.
First of all, I am encouraged by the resilience and the strength of the members of Chadema when you were in prison.
Anatiwa moyo sana na namna ambavyo wanachadema tuliendeleza ukakamavu, tuliendelea kupambana, hatukukata tamaa kipindi ambapo mwenyekiti wetu alikuwa ndani. Jamani,
And I'm also encouraged, Mr. Chairman,
na pia anatiwa moyo
by the steps that you are taking, that are being taken to resolve the political lockup here in Tanzania.
na hatua ambazo mwenyekiti amezichukua tangu alipotoka jela za kuhakikisha ya kwamba tunarekebisha hali ya kisiasa Tanzania.
I am encouraged by the dialogue that you have initiated.
Anatiwa moyo na mazungumzo ambayo mwenyekiti amekwisha yaanzisha.
We all believe in dialogue, Mr. Chairman.
Wote tunaamini katika mazungumzo.
But unlike in Uganda, where General Museveni's kind of dialogue is how much do you want?
Pamoja na kwamba kule Uganda mazungumzo ambayo yanaweza kutokea wakiwa na Museveni, anawauliza kwamba unataka shilingi ngapi?
Here in Tanzania, I see you talking about Katiba Mpya and all that.
Hapa Tanzania anatusikia tukiongelea katiba mpya na hayo mengineyo.
I will, however, say this, Mr. Chairman,
Lakini pia atasema yafuatayo, Mheshimiwa Mwenyekiti,
to you and to all the political leaders and religious leaders and all the noble citizens of Tanzania,
kwako mwenyekiti na viongozi wote wa kisiasa walioko hapa, viongozi wa dini walioko hapa na wananchi wote walioko hapa.
that every constitution that I've had the chance to read here in Africa and all over the world
Kila katiba ambayo amepata nafasi ya kuisoma hapa Afrika na hata katika nchi zingine za dunia,
elevates the power of the people above everything else.
katiba inanyanyua, inaleta nguvu ya wananchi ni kubwa kuliko kitu chochote kile.
I therefore want to encourage you and the leadership to put people first,
Na hivyo anataka kututia moyo sisi, anataka kumtia moyo mwenyekiti na viongozi kuendelea kuwaweka watu kama wa kwanza,
to make all your political engagements people-centered.
kufanya kila mikutano, kila hatua tunayofanya iwe ya kuwaweka wananchi kwanza.
It should be for and about the people.
Inabidi iwe kwa ajili ya watu na kwa watu.
That is why even our elder generally was mentioning, he said he's not a member of Chadema, but he is connected to Chadema because of people power.
Na ndio maana mzee wetu Jenerali aliposimama hapa alisema yeye si mwana Chadema, lakini kinachomuunganisha na sisi ni kupigania nguvu ya umma.
When I entered politics myself,
Alipoingia siasa yeye mwenyewe,
it was not because I was too educated.
si kwa sababu alikuwa na elimu sana,
It was not because I was the most knowledgeable,
si kwa sababu alikuwa na maarifa mengi,
but because the idea that I was representing was people-centered. Therefore, people could easily connect to us.
lakini kwa sababu mawazo aliyokuwa akiyawasilisha ni mawazo ya watu, na hivyo watu wakapata sababu ya kuunganikana naye katika hii safari ya kisiasa kule nchini Uganda.
The biggest factor and indeed biggest resource in any politics is the people.
Kitu cha muhimu katika siasa, nguvu kubwa, mali kubwa katika siasa ni watu.
Rasilimali watu.
Everything will be done. Everything will be done.
Kila kitu kitafanyika,
Everything will be said, especially by the politicians.
kila kitu kitasemwa, hasa na wanasiasa,
But you can mark my words, the people of Tanzania will have the last word.
lakini utaamini maneno yangu kwamba Watanzania watakuwa na neno la mwisho.
Therefore, let's make everything about the people.
Hivyo basi tuchukue kila kitu ni kuwahusu watu.
It is definitely a good idea to have a new constitution.
Ni wazo zuri sana kutafuta katiba mpya,
But allow me inform you
lakini naomba mniruhusu niwafahamishe.
that in Uganda we have a very good constitution.
Lakini kule Uganda tuna katiba nzuri.
I would brag that we have one of the best constitutions in the world.
Anaweza akasema kwamba wana katiba nzuri dunia, ni katika watu ni katiba nzuri nchini duniani.
Even when General Museveni has changed the constitution many times,
Pamoja na kwamba Museveni amebadilisha katiba mara kwa mara,
we still have a good constitution.
bado wana katiba nzuri.
However,
Pamoja na hayo,
our constitution is not respected.
lakini katiba yetu haiheshimiki.
The law in Uganda is just as good as the paper on which it is written.
Sheria Uganda ni nzuri kama kwenye ile karatasi ambayo imeandikwa.
Therefore, we must empower the people to be able to uphold and stand for that constitution that we want to have.
Kwa hiyo lazima tuwatie wananchi moyo ili waweze kusimama na kuitetea katiba ambayo wataiandika au katiba yao ya nchi yao.
I want to encourage you, Mr. Chairman, and the entire Chadema,
Nataka nikutie moyo mwenyekiti na Chadema kwa ujumla,
to encourage young people to get interested and actively involved in their politics.
tuwahamasishe vijana wengi waje washiriki na wawe sehemu katika siasa yetu.